Wananchi wanaoishi katika mtaa wa Ngusero kwenye kata ya Osunyai JR katika jiji la Arusha wameiomba serikali kuweza kuangalia upya suala la moto ambao chanzo chake hakijabainika ambao umezuka na kuangusha miti, huku mti mmoja ukiwa unaendelea kuwaka, jambo ambalo linaweza kuhatarisha maisha katika eneo hilo. Wananchi hao wakizungumza na AyoTV pamoja na millardayo.com wamesema kwamba moto huo una siku ya nne ukiendelea kuwaka bila kubainika kwa chanzo chake, huku jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Arusha likifika katika eneo hilo na kuzima moto huo bila mafanikio.
Huu moto umeanza juzi juzi. Umeanza juzi kwenye mti ule wa kwanza kule, maana huu ni wa pili huu. Umeanza kuwaka kule. Sasa baada ya kuwaka kule ndio sijajua nani alitoa taarifa kwa fire ikaja ikazima, lakini ulivyozimika ukazimika kwa nje, lakini sasa kumbe moto uko kwa ndani ukaanguka. Ulivyoanguka ndio umewaka, unavyoona umewaka kule mpaka ukaisha kabisa wote. Kwa hiyo wa pili, mimi maoni yangu mimi ningeomba kwamba ikiwezekana utolewe pale kwa sababu ni hatari. Utaangukia, kuna umeme hapo, alafu kuna pia kuna makazi ya mtu hapo. Mimi kwa maoni yangu mimi sasa hapo yani hapo inakuwa sintofahamu kwa sababu haijulikani, kwa sababu kwa mfano hii miti iko tangu miaka mingi sana, maana mimi niko miaka mingi Arusha hii, na ukaanza kukauka ule ulioko kule ng'ambo kule ambao ndio umeungua ukaisha kabisa. Lakini sasa haijulikani kwamba ni umeunguaje au umeunguzwa au ni namna gani, lakini moto huwezi ukaja wenyewe, lazima chanzo kipo. Huo moto utaleta athari kwa sababu cha kwanza huo mti lazima utadondoka huo mwingine hapo, kama ule kule mbele ulivyodondoka ule kule. Sasa ule ukidondoka, kuna miundombinu ya serikali hapo, umeme huo, na mti pia sio serikali, mali asili. Sasa kuna makazi tena ya mtu hapo, lakini nashangaa huyu mwenye makazi hapa anashindwa kufuatilia hiki kitu, kwa sababu angetakiwa ndio awe kwanza kufuatilia. Kwanza kufuatilia. Mimi naitwa Daudi Julius.
Mimi naitwa Priscus Alois Mnishi. Au nani, huu moto hapa ni kama siku ya tatu leo. Kama siku ya tatu hivi unawaka, na kama utakapoendelea kuwaka hivi nafikiri utasababisha athari, kwa sababu kama ukiendelea hivi huu mti utaanguka pale. Kama mnavyoona pale kuna nguzo ya umeme, kuna nyumba iko hapo. Kwa hivyo utaleta athari. Mimi nafikiri labda wanahusika labda na hii miundombinu wangekuja wafanye kuzima kama ni kitu kinachowezekana, au kama labda ni kukatwa uondolewe kabisa ili kusudi usije ukaleta athari. Inavyosemekana huu moto uliwaka tu, yani uliwaka tu wenyewe. Saa pengine hatuwezi kuelewa maana mambo ni mengi na huku ni mtaani, pengine huwezi jua labda ni mtu aliwasha au labda ulitokea tu hivyo, kitu kama hicho yani.
Labda unafikiri kunaweza kuwa kuna uchawi uchawi hapa nini?
Pengine unajua hii ni miti ya asili na ni miti ya pembezoni mwa mto, ni miti ambayo inakuwa ina stori mingi. Pengine huwezi jua ni vitu kama hivyo labda.
Jina langu naitwa Karigo Omari Mavura. Mimi ni Mpare, naishi maeneo ya Lolovono. Mimi ni mhamiaji. Kwa hiyo ukiniuliza mambo ya zamani nashindwa kwa sababu sio mzaliwa hapa. Mimi ni mhamiaji. Jana asubuhi, juzi nilisikia sijui gari ilikuja fire, umepata moto ukazimwa. Jana asubuhi naamka nakuta moto na watu wakamwagia maji tena. Sasa leo tena naamka asubuhi nakuta bado unaendelea kulika hapa. Kwa hiyo ni hatari hapo kwa maisha, bado nguzo umeme iko hapo. Na kwamba hapa kwa mbele umeshaungua wote. Kwa nyuma imebakia kidogo. Kuanguka kwa sasa hivi tunafanya kazi kwa machale. Unaangalia vipi hapa, unatingishika tingishika, unaruka, unaenda mbele kwa mbele.
Naitwa Patrick Paulo. Huu mti ninakumbuka kweli kabisa, mimi ndio wa kwanza kupita hapa kabla ule haujaungua, ule mti wa kule ulioanguka. Nilikuta watoto wanazimazima moto na kama bura na nini wanazima, na kwa kweli haukushika moto. Na baada ya hapo kuondoka, nikaenda nyumbani, sikufanya la nini na nini na nini. Nafikiri Mungu anisamee, nilimkuta mwenyekiti huyu ambaye yuko pale mitaani kwetu, mimi sina hili wala lile. Nikasema watoto wanazima ule mtu, baadaye ndio nikasikia moto unawaka. Na hatimaye Kama jana nilipita hapa, hapo katikati huu mti moto umeshika. Watoto walianza, baada ya hapo kuna vijana walianza kuzima zima, maana nani fire ilikuja kuzima, ikazima hii ya huku na hii ikazima hii. Ukawaka tena jana, nikaona unawaka pale katikati, nikasema jamani, huyu mti utaanguka tena. Kwa hiyo sikuchukua wala lile mimi nikaendelea na shughuli zangu. Naweza ikaleta athari ya kuangukiwa nyumba ya mtu hapo, nguzo ya umeme na ikaleta shoti. Na kweli bahati nzuri mwenyekiti huyo huyo ndio baada ya alipotoka huko nafikiri alikuta moto, ndio akawapigia fire. Na kweli fire walikuja, walijaribu kuzima, isipokuwa wale wao walijua wamezima, kumbe moto umebaki na moto ulianza tena jana.
Kwa jina naitwa Loma Naisi, mwenyekiti serikali mtaa wa Ngusero. Toka juzi moto uliwaka hapa, kama na bahati nzuri ulifika na wewe ukashuhudia na pia ukatoa matangazo, lakini na sisi tumejitahidi baada ya moto kuzimwa na fire. Lakini jana nimejitahidi pia kutoa taarifa, lakini sikupata ufumbuzi. Lakini pia leo naona moto tena umeongezeka. Kwa hiyo lakini nimefanya jitihada zile zile za ambazo nimezifanya jana na juzi, na bahati nzuri watu wa TANESCO walifika hapa na waliangalia mazingira jinsi hali halisi ilivyo, lakini pia walinipa namba za makao makuu Dar es Salaam, sababu namba zao sasa hivi ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo nimefanya hivyo na nimeongea nao, na kwa sasa wananitumia watu ambao watakuja kuondoa hizi nyaya za umeme, tuangalie na utaratibu wa kuangusha huu mti. Au kweli ni kwamba mpaka sasa hata mimi kama kiongozi wa serikali wa eneo husika, ukweli ni kwamba moto haujulikani chanzo ulianzia wapi, kama mtu ameunguza ama umejitokeza wenyewe. Kwa hiyo kwa kweli, ndugu mwanahabari, hiyo siwezi kudhibitisha, na ndio maana tunajitahidi kutafuta namna ambavyo basi tunaweza tukasaidika, kwa sababu hata hivyo ukiangalia mti huu kwenye maeneo makazi ya watu, na mbaya zaidi kuna umeme hapa. Sasa kwa hiyo ndio maana tumejitahidi kuongea na watu wa TANESCO na wamesema wanawatuma watu. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyokaa hapa, ndio maana sijaweza kuondoka, ili angalau basi niweze kuwapokea kama watakuja kwa muda mwafaka.